Hawana nyuma wala mbele. Usiangalie kwa ni mwanaume, msaidie tu. Lakini mjane pia anasema mimi ni mume
wa wajane.
So nawaambianga saidia mjane bado usikuwe mume. Sasa nasikia wababa. Shida ya wababa, unajua the weakness yenye tuko nayo. Sisi wanawake na wanaume. The weakness mtu wa kike unayegundua kitu kimoja, mtu wa kike ukimsaidia na umuonyeshe upendo kuwa unamjali, anadhanini una
Namtaka.
Soko lose uchakala. Kama kwa hii kanisa ni ambayo tu nianze kusaidia Senti, kumsupport kila kitu. Kuna kama tuhusiani, kuna shetani anakuja anaanza kumwambia, "Haya, apostle amekuwa mzuri sana." So unaona? Sasa alikaa apostle anakuwazianga mzuri. So unaona anaanza kukuwaza tofauti. Na wewe pia mwenye unasaidia shetani ataanza kuambia, leo ndola yetangulili. Oyeta oriena nomusecha okundi niye okhamubukule. Oyeta oriena nomusecha okundi niye wicha munju mwomwo. So somwe. Na yeye shindwe katika jina la Yesu Kristo. That's why ukitaka kusaidia wajane, kama unaona italeta shida, pitia kwa wamama, kwa mke wako, ama pitia kwa kanisa. Kwa sababu hata inaweza kuletea shida kwa ndoa. Unajua kuna wajane wengine ni wajane lakini hatari. Kuna wajane ambao bado wako active sana. Yaani hawajatuliza mwili wao. So ukianza kusaidia, ukiendaenda huko ukipeleka sukari kila siku wewe mume peke yako. Unaona leo ulipeleka na ukatoka haleluya, ukaenda. Kesho haleluya unaenda. Baadaye unapeleka asubuhi unatoka saa 6, mwisho unatoka kesho yake, mwisho unaanza kuishi huko. So wanasema kuna wanawake wajane ambao ni hatari, ambao si wajane. Hawa hatari toroka. Kuna mjane halisi mwenye aliamua wacha nitulie vile mume wangu alikufa, wacha nitulie nilee watoto wangu. Huyo mjane mwenye tunaongelea, siongelea hao wajane wenye wako na ango. Akiwa na ango, wacha ango amsaidie. Yaani ango unajua nani mwenye watoto wanaita ango. Na kuna wajane fani sana. Leo ango huyu, kesho ango huyu, kesho. Naambianga wamama, kama damu inakusumbua fanya hivi vituko nje, si mbele ya watoto. Kama bado unahitaji mwanaume na unajielewa, unafanyia vituko nje, na kama kweli upime mmoja na muishi kuliko haribu watoto wamekomaa. Leo huyu ango, kesho mwingine, kesho sijui ango nani, mpaka mtoto anachanganyikiwa anasema mama huyu ndiye ango Paul, kumbe anauza ango James. That is tunafanya ambazo zinalaani watoto. Kama mwili bado inakusumbua, Biblia inasema oleka. Wacha tuweke hii sheria. Kama uko hapa na wewe ni single mother, kabla utoe ushuhuda hapa, kama vile wewe ni single mother kila kitu na mwili inakusumbua, oleka tu. Sawa sawa. Tunaelewa mwili kama inakusumbua inaruhusiwa. Kuna baadhi anasema ofukile enda lakini sio ofukila kama fukita, si ndio? Kama fukika sio kuchemuka yima olao kama fukika ola, but ijulikane umepata wa kutuliza damu na uweke wazi kuliko waanze kufanya vitu kichini chini. Friday pengine unakuja kwako kuomba kitu ama kuja kwako kuomba, tuna mgeni kanisani alale kwako, tunapata ango anakohoa kwa nyumba. Hapana wapendwa. Hata Biblia inasema ukiwa kijana kama damu inakusumbua, badala ya kuendelea kurukaruka hapa na hapo, oleka tu ama oa.
Oa.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini Bible inasema ni vizuri utulie uende wakati wako, lakini kama damu imekushinda, we enda oa.
Wenda.
Wacha niwaambie wapendwa, ukijua ukikaa single utaanguka kwa usherati mara kwa mara. Bible inasema oa ama oleka. Usijitangaza hapa single na unaishi kama watu wako kwa ndoa. Unaanza I'm single.
Na uko tu hata kwa ndoa, unajua kwa ndoa gunia watu wanavaa zaidi kuliko wewe. Nacha akafwara. Omanye mundoa, muchindoa abantu befwaranga ligunia hata kama wiki kane, hata kimiesi kibili. Lakini wewe uli mundoa ta, lakini ligunia okhefwara ta buli wiki, buli wiki, buli wiki no ilanga no single. Enda tuoleke. Sawa? Na kuna wasichana hapa ako na boyfriend lakini wanaishi kama wameoana. Na anasema niombee kama ni yeye. Kweli si unasumbua Roho Mtakatifu. Oli wenyu lakini Jumatano oyo si Malakisi, mara kupara khocha Malakisi, namwe oyo si Wakha, namwe oyo si Webuye. Ocha chisiku chitaru oyukhe wenyu. Noyukha sa bulayi sa oyukhe wenyu. Lundi liwiki licha ochongese kamafuki oyukhe wenyu. Ilondakho ochongese kamafuki oyo. Hata otuma bali mundoa. Khubela nocha ebwene eyi, oyo nono sacha khukasi ta, mwikhala sa alala umufu nasilo chisiku chitaru, watumila oli mundoa. Pole. Pole kama nakuingilia. Lakini wacha tuishi maisha mazuri. Kama uko single, kuwa single. Sawa sawa. Haleluya. Leo la mulola asi, unaangalia chini. Hebu angalia juu. Ni kijana hujaoa lakini uko better kuliko baba yako mwenye ako kwa ndoa. Kila wiki unahudumiwa. Kila wiki.
Maisha.
Ana na kama waena.
Kila wiki.
Salamia jirani mwambie kama uko single kuwa single wa ukweli.
Basi
Kama mume alikufa, tujue alikufa na amekufa. Na kama kuna mwingine mlete tumjue kanisani, muendelee na maisha. Sawa sawa. Amen. So usisaidie mjane mwenye anakulinda damu. Usisaidie mjane mwenye anamshikaji. Kama unasaidia watoto wake, saidia watoto sababu wao kweli ni yatima. Lakini yeye wacha ngo amshughulikie. Na watu wote waseme amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
So, nimesema nini? Nimetaja hiyo vitu yote. Kuna watu mnatoa fungu la kumi. Toeni fungu la kumi, ongeza haya mengine. Sawa sawa. Kuna watu mnasaidia wajane, ongeza haya mengine. Ili baraka zitoka hapo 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 hapo. Saidia wazazi, saidia nini? Nilikuwa nashauri hivi vijana. Kitambo ungekuwa na uhusiano na msichana miaka 10 na isikuwe na gharama nyingi sana. Khubela mwikhala sengo yola saa 8 ocha omubukula mukenda khumwikisa Yesu na muchuchusi mukenda nomwirusia engo nacha ewabwe. Nomunju kwakana kukewa kumutaro kwa khabili kwo basi. Saa hii onyala naloma saa hii solola saa 2, olola saa 3:30 ola mbachango nomulinda. Mukenda mushima kimitaro ekewa ye mufu nomwishengo. Lakini saa hiyo ni expensive. Saa hiyo boyfriend na girlfriend is very expensive. Kwa sababu wasichana wote saa hii wana simu ya kulipa. Aka analipia simu. Na hiyo simu wewe ndio utalipia. Ya pili lazima mchat sana, nunua message. Na hiyo message wewe unanunua ndio muanze kuchat. Saa hii hakuna msichana mwenye atengenezi nywele. Kila msichana anatengeneza nywele. So mkianza uhusiano, hiyo nywele mara kwa mara utakuwa unaitengeneza. So kama tuseme una mpango ya kuoa after 7 years, utaona utakuwa kwa uhusiano wa 7 years, usuke nywele, ulipe simu, ufanye hii, ununue hii. Na unajua wasichana mkianza uhusiano anakuambia hata sina sanitary towels, unazinunua miaka 7. But unaona ikifika mwaka wa 7 sasa uko tayari kuoleka, wewe unaweza enda miaka 7, lakini msichana hamwezi date miaka 7. Kuna miaka yeye ako na kitu inaitwa biological clock. Anafikanga miaka fulani ni lazima aoleke. Wewe uko na kitu inaitwa financial clock. Wewe unakuanga tayari kuoa wakati uko na pesa. Msichana anakuanga tayari kuoa wakati mwili amefika umri fulani.
Gundua huyu alipi simu 30 kila siku, huyu anaweza nunua simu siku moja yote, si kwa mwanaume. Huyu atanitumia pamba ya 20, 30, huyu anatuma 200 ama 500 kwa siku. Na unajua amekutana na mtu mwenye ameendelea kimaisha, ako better na ana experience na wanawake kukuliko. So anampa maneno mazuri kukuliko, pesa nyingi kukuliko na kumpeleka mahali better kukuliko. Ndugu, utaachwa mpaka utalia. Na si ati wanaume, wanawake ni wabaya, wako tu vile waliumbwa, wanaendanga mahali kwenye kuna uwezo ya kulindwa.